Pasipo imani, Waibrania anasema kwamba hautampendeza Mungu.
And without faith, Hebrews says that it is possible to please the Lord.
So wamebarikiwa wale walioko mahali hapa wanaosikia neno la Mungu.
So blessed are those that are here, that are listening to the word of God.
Sitaki nipoteze muda mwingi, maana muda huu ni kwa ajili yetu,
Don't waste much time, because this opportunity is our opportunity, so that we may be blessed
ili tuweze kubarikiwa na watu wa Mungu ambao wako ndani ya nyumba hii.
by the men of God that are in this house.
Nisaidie kusimama.
Just stand on your feet as you help me.
Kama Mungu amekujalia miguu tu,
If God has given you the gift of life and legs, the grace of having your legs, just stand with us.
neema kidogo tu ya kuwa na miguu, simama pamoja nao na kungoja wewe usimame tu.
I'm waiting for you to stand up.
Kunazo baraka katika kutii.
There are blessings in obedience.
Haleluya!
Hallelujah.
Tuombe.
Let us pray.
Baba, katika jina la Yesu,
Our dear Heavenly Father, in the name of Jesus, time has come that Lord will glorify yourself.
wakati umefika ukapate kujitukuza. Tukuze ndani ya mtumishi wako, naye atakutukuza.
Glorify yourself in your servant, and he will glorify you.
Waandae watoto wako Baba, ili wapate kusikia habari hizi, na si kusikia peke yake, ili wapate kuelewa, na watakapoelewa watabarikiwa kwa neno lako.
Prepare your children, O Lord, that they may hear from you. And not just hearing, pray that they understand. And when they understand, they will be blessed in your word.
Asante kwa sababu umenisikia.
Thank you because you have heard me.
Kwa jina la Yesu nimeomba na kuamini, amen.
In Jesus' name I pray. Amen.
Nataka tuweke mikono pamoja napompokea mtumishi wa Mungu Apostle Siame.
I want us to put our hands together as we receive the man of God, Apostle Siame, Mtume Siame.
Please welcome.
Weka mikono vizuri pamoja.
Piga mikono. Haleluya. Karibu sana, karibu sana.
Hallelujah, hallelujah. Asante. You are most welcome, man of God.
Shall you just stretch yourself? I want you to stretch yourself.
Nataka ujinyoshe kidogo.
I know you can gym, eh?
Unaweza kushuka chini kidogo.
Because I know we are standing for long and some are dancing. So that
Tujinyoshe maana tumekaa kwa kipindi kirefu kidogo.
God bless you.
Mungu awabariki sana.
You may be seated in the
Tunaweza kukaa katika uwepo wa Bwana. Tunaweza kukaa katika uwepo wa Bwana.
presence of God.
Tunaweza kukaa katika uwepo wa Bwana.
You are the preacher. I want to stand with me here.
Amen. Thank you, sir.
Hallelujah.
Hallelujah.
Turn to your neighbor.
Mgeukie jirani yako.
Say, you look better than yesterday.
Mwambie unakaa vyema kuliko jana.
You look better than yesterday.
Unakaa bora kuliko jana.
Say, you did well to come in the presence of God.
Mwambie umefanya vyema kuja katika nyumba ya Bwana.
You did well to come in the presence of God.
Umefanya kitu kizuri kuja katika nyumba ya Bwana.
Because you will not be disappointed.
Maana hautaaibika. Amen.
You will come out of this place full of the joy of the Lord.
Utatoka mahali hapo ukiwa umejaa furaha ya Bwana.
Thank you, Jesus.
Asante Yesu.
We are beginning to preach the word of God.
Naanza kulihubiri neno la Mungu.
There is a battle in me. I've got two sermons, but I say, Holy Spirit, take over what you want us to hear today.
Na vita ndani mwangu, na nimekuwa na maujumbe mbili, na nimemwambia Roho Mtakatifu chukua na ufanye makusudi yako.
They are still full in my mind, in me.
Bado zimejaa ndani mwangu mbili,
Two of them. But I cannot preach two of the sermons.
lakini siwezi kuhubiri hizo mbili.
I will just share one that the Spirit of God will bring to us.
Nitashiriki nasi moja ile ambayo Roho Mtakatifu atatuletea.
He did pray. I will still ask my Bishop Augustine to pray once more. Thank you, you prayed, but I want him to pray.
Nitamwomba Askofu Augustine atuombee.
Just pray for us as we go to the Word of God.
Naomba utuombee ili tunapoingia katika neno la Mungu.
Thank you, Jesus.
Asante Yesu.
We can just pray.
Tunaweza kuomba.
Hallelujah. Father, thank you for this day again.
Baba, asante kwa siku ya leo tena.
This day you have given to us
Siku uliyotupa
is a special day.
ni siku ya kipekee.
We pray that, Lord, as your servant going to teach the word of God,
Naomba kwamba mtumishi wako anapolifunza neno lako, kwamba uwepo wako utachukua usukani.
that your presence will take over. The Holy Spirit will take over.
Roho Mtakatifu atachukua usukani.
That as we are here, that we shall not go back the same.
Kwamba tuko hapa, kwamba tutarudi vile tulivyoingia.
This is another day.
Hii ni siku mpya, ni siku ya kipekee kwetu sisi.
It's a special day for us again. We pray that all the time we're here
Naomba kwamba muda wote ule utakaosikia utakuwa ni wakati
will be the time which shall push us years and years when you move in the fire of the Holy Spirit.
itakayetusukuma miaka na mikaka, tutasonga katika moto wa Roho Mtakatifu
Thank you, Jesus.
In the name of Jesus, that we can shake
kwa jina la Yesu, kwamba tunaweza kutikisa
Yes, Lord.
everywhere we are moving,
Yes, Jesus.
mahali kokote tutakapojipata,
every nation and every continent.
Yes, oh God.
kila nchi na kila bara,
In the name of Jesus,
In the name of
kwa jina la Yesu.
that we move in your power,
Jesus. In your power,
Tatembea katika nguvu zako, tatembea
move in your presence,
in your presence,
katika uwepo wako, kwamba
that we shall defeat
we shall defeat.
tutashinda adui yetu,
our enemies, as the scripture says
kama vile maandiko yanavyosema katika kongamano hili, katika Yakobo 4:7.
in this conference, in James 4:7, we declare that in the name of Jesus,
Natangaza hiyo kwa jina la Yesu,
Yes, Jesus.
in the name of Jesus, in the name of Jesus,
kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu,
Thank you, Lord.
in the name of Jesus,
Thank you, Jesus.
kwa jina la Yesu, kwa
in the name of Jesus.
In the name of Jesus.
jina la Yesu.
Father, bless us and bless your servant in Jesus' name.
Akubariki, ambariki mtumishi wako kwa jina la Yesu, amen.
Let's give the Lord a big clap offering.
Patie Bwana sadaka ya makofi.
Thank you.
Haleluya, asante.
I know teachings are made
Najua kwamba mafundisho tumepewa
from the beginning of the conference.
kuanzia mwanzo wa kongamano hili.
I'm not a teacher.
Mimi si mwalimu,
I speak what God drops in my spirit.
huwa nanena kile ambacho Bwana ameweka ndani ya moyo wangu.
I pray that I don't become away from the theme of the conference, but it's something that should bless us all.
Naomba kwamba sitatoka nje ya mada, lakini Mungu atatunenea kitu ambacho kitatubariki sote.
Thank you, our host,
Asante mwenyeji wetu,
the leadership,
uongozi,
all the mothers, the fathers, and children.
wamama wote, wazee pamoja na watoto na vijana.
Thank you, everyone, for coming.
Asante kila mmoja wetu kwa kujumuika nasi.
I had two sermons.
Nilikuwa na maujumbe mawili.
I had the sermon of talking about the finger of God,
Nilikuwa na ujumbe wa kuongea kuhusu kidole cha Mungu
and I had the sermon which saying, they will remember you.
na ujumbe ambao unasema kwamba watakukumbuka.
But in my spirit, there's a voice to say, someone is about to be remembered.
Lakini ndani ya roho yangu kuna sauti inayosema kwamba mtu ako karibu kukumbukwa.
And I'll preach about the remembrance of someone.
Na nazungumzia kukumbukwa kwa mtu.
This sermon may be not for every one of us here,
Ujumbe huu huenda ukawa sio kila mmoja aliye mahali hapa,
but I believe someone's life is about to change.
lakini naamini kwamba maisha ya mtu yanaenda kubadilika,
And the life of one person will do a lot of harm to the kingdom of Satan and the extension to the kingdom of God.
na mabadiliko ya mtu mmoja yataleta athari kubwa na uharibifu mkubwa kwa ufalme wa Mungu na baraka kwa ufalme wa shetani na baraka kwa ufalme wa Mungu.
Can you say, I'm about to be remembered?
Sema, niko karibu kukumbukwa.
I'm about to be remembered.
Niko karibu kukumbukwa.
Sometimes you'll be remembered by the fellow human beings
Wakati mwingine unakumbukwa na wanadamu wenzio,
with the help of God to cause them to remember you.
Mungu akiwasaidia wakukumbuke wewe.
Sometimes God will just remember you on things that you thought you do not make it.
Saa zingine Mungu anakukumbuka kwa vitu ambavyo ulidhania kwamba hautaweza kuweza.
It's time of remembrance.
Ni wakati wa kukumbukwa,
Such that when you go home,
ili kwamba utakapokwenda nyumbani
you remember that at Christ Restoration Sanctuary, the conference of 2025 December, God remembered me.
utakumbuka kwamba kongamano la mwaka huu katika kanisa hili Mungu alikukumbuka.
Because when God remembers,
Maana Mungu anapokumbuka,
when God calls people to remember you,
Mungu anaposababisha watu wakukumbuke,
those that were far away from you, they will look for you.
wale waliokuwa mbali nawe watakutafuta.
Whatever was not working will begin to work.
Chochote ambacho kilikuwa hakifanyi kazi kitaanza kufanya.
I came to declare in the power of the Holy Spirit
Nimekuja kutangaza kwa nguvu za Roho Mungu,
that whatever was slow to happen, there shall be a change of speed.
chochote ambacho
your shoulders.
Kwamba nira zilizokulemea zitainuka, zitaondoka,
For the children that troubled you are coming into control.
kwamba wana wako wanakuja kuingia katika utawala.
Let's go to the book of Judges chapter number 1, verses 1 to 11.
Twende kitabu cha Waamuzi mlango wa kwanza.
Thank you, Jesus.
Waamuzi mlango wa kwanza mstari wa kwanza hadi wa 7.
I want to be remembered in this conference.
Nataka nikumbuke katika kongamano hili,
Even if I go to America, even if I go to every outmost of the world, I will remember what God will have done from this ground.
hata nikienda Marekani, hata nikienda ulimwengu mzima, nitakumbuka kile ambacho Bwana amefanya mahali hapa.
Even if you begin to rise to other dimension of life,
Hata ukianza kuinuka kwa viwango vingine vya maisha,
it will be as a result of what that begin to happen today.
itaanza kutendeka leo.
My life shall never be the same.
Maisha yangu hayatabaki vile yalivyokuwa.
My family shall never be the same.
Jamii yangu haitabaki ilivyokuwa.
My future is going to be brighter.
Hatima yangu itakuwa bora.
Everything is turning around because of the remembrance in this house.
Kila kitu kinabadilika kwa sababu ya kukumbukwa katika nyumba hii.
Verse 1 of Judges chapter number 11 says,
Waamuzi 11 mstari wa kwanza maandiko yanasema,
Jephthah the Gileadite was a mighty warrior.
basi huyo Yefta Mgileadi alikuwa mtu shujaa sana,
His father was Gilead.
naye alikuwa ni mwana mwanamke kahaba.
His mother was a prostitute.
Babake alikuwa Mgileadi na mamake alikuwa kahaba.
Gilead's wife also bore him sons.
Gileadi pia mkewe alimzalia wana,
And when they were grown up,
na hao wana wa mkewe walipokuwa wamekuwa wakubwa,
they drove Jephthah away.
wakamfukuza Yefta.
You are not going to get any inheritance in our family.
Wakamwambia kwamba hutarithi sehemu ya mali ya baba yetu.
They said, because you are the son of another woman.
Wakamwambia, maana wewe ni mwana wa mwanamke mwingine.
Verse 3, so Jephthah fled away from his brothers and settled in the land of Tob,
Ndipo Yefta akawakimbia ndugu zake na akakaa katika nchi ya Tobu.
where a group of adventurers gathered around him and followed him.
Na watu mabaradhuli walikwenda na kutangamana na Yefta, wakatoka kwenda pamoja naye.
Sometime later,
Ikawa baadaye
when Ammonites made war on Israel,
wana wa Amoni wakapigana na Israeli.
the elders of Gilead went to get Jephthah from the land of Tob.
Ikatokea kwamba wale wazee wa Gileadi wakaenda kumchukua Yefta katika nchi ya Tobu.
In other words, from verse 5 here,
Kwa maneno mengine, mstari wa 5 hapa,
they remembered Jephthah.
wakakumbuka Yefta,
They remembered Jephthah.
wakamkumbuka Yefta,
Verse 6 says, come, they said, be our commander so we can fight the Ammonites.
wakamwita wakamwambia, njoo uwe mtawala wetu ili tuweze kupigana na Waamoni.
Jephthah said to them,
Yefta akawaambia,
didn't you hate me
je, hamkunichukia
and drive me from my father's house?
na mkanifukuza kutoka kwa nyumba ya baba yangu?
Why do you come to me now
Kwa nini mnanijia sasa
when you are in trouble?
mnapokuwa katika shida?
The elders of Gilead said to him,
Wazee wa Gileadi wakamwambia, hata hivyo
nevertheless, we are turning to you.
tunakutafuta sasa,
Come with us to fight the Ammonites,
njoo uende nasi ili wapigane na Waamoni,
and you be our head over who live in Gilead.
na wewe utakuwa mtawala wetu na utaishi nasi Gileadi.
Verse 9, Jephthah answered,
Mstari wa 9 maandiko yanasema Yefta akajibu,
suppose you take me back to fight the Ammonites,
kama mkinichukua kwenda kupigana na Waamoni
and the Lord gives them to The Lord is our witness.
Wakasema, Bwana ni mshahidi wetu,
We will certainly do as you say.
hakika tutafanya kama unavyotaka.
The last verse. So Jephthah went with before the Lord in Mizpah.
Na akarudia maneno hayo yote katika mbele za Bwana mahali panaitwa Mispa,
And the people made him a head
na watu wakamfanya kuwa mtawala wao
and commander over them.
na amiri jeshi wa juu yao.
Today, something big is about to drop.
Leo kitu kikubwa kwa karibu kuanguka,
Some about to head certain positions here.
mtu ako karibu kuongoza maeneo fulani,
Some about to be in charge of big territories.
wengine watasimamia maeneo makubwa,
Some are about to bring some changes in their areas.
wengine wako karibu kuleta mageuzi katika maeneo yao.
I said they will remember you.
Nasema watakukumbuka.
It doesn't matter what has happened in your life.
Haijalishi kilichotokea katika maisha yako,
It doesn't matter what you have lost in life.
haijalishi umepoteza nini katika maisha.
The day of this conference, God has sent me to you to announce a good news that your time has come.
Leo katika kongamano hili Mungu amenituma nikuja kwa kutangazia habari njema kwamba wakati wako umefika,
My time has come.
wakati wangu umefika, wakati wetu umefika.
Our time has come. Some of us here, we were abused.
Wengine wetu hapa
We were sent away.
tumedharauliwa, tukafukuzwa,
We were removed from job.
tuliondolewa kwa kazi,
We were not recognized in the ministry.
hatukutambulika katika huduma,
They closed gates for us.
wakatufungia malango,
They closed us from their phone numbers.
wakatufuta kwa simu zao,
They deleted your name.
walifuta majina yetu,
They didn't want to see you.
hawakutaka kukuona.
But we thank God for this conference, because your time, my time, our time has come, has come, has come.
Lakini tunamshukuru Mungu kwa kongamano hili, maana wakati wako, muda wangu, wakati wetu umefika, umefika, umefika.
I don't care where you are coming from.
Sijali umbali umetoka, sijali kile kilichotokea, kile ninachojua
I don't care what has happened. But what I care is the time of remembrance has arrived.
ni wakati wa kukumbuka umefika katika maisha.
The time of remembrance has arrived.
Wakati wa kukumbuka umefika, wakati wa kukumbuka umewadia, wakati wa kukumbuka umewadia, wakati wa kukumbuka umewadia.
The time of remembrance in Mombasa has arrived. The time of remembrance in Kenya has arrived. The time of remembrance in East Africa has arrived. This remembrance is not done by human being.
Atatukumbuka. Haifanyi na wanadamu,
It is a supernatural wedding.
ni kitu cha kiungu.
Where we come from reading, the Bible says there was one man
Mahali tumesoma, maandiko yanasema kulikuwa na mtu mmoja kwa jina la Yefta
by the name of Jephthah, his background was mixed.
ambaye alikuwa amechanganyika asili yake,
His life was complicated.
maisha yake yalikuwa yamechangamana.
He was born out of wedlock, was born out of marriage.
Alizaliwa nje ya ndoa,
He was not born from the same father and the same mother.
hakuzaliwa na baba mmoja na mama mmoja na wake wote,
But his coming here on earth was a mixed up.
lakini anakuja hapa duniani ilikuwa ni mchanganyiko.
As I'm talking now, some of you, the way you are born, when you look at it, you feel like dying.
Napoongea sasa, wengine wenu mlipozaliwa, unapojiangalia unaishi kulia
But wait a minute, wait a minute, wait a minute.
kulimana,
Oh, Rabababa Shakariamaye. Just pause. Don't kill yourself.
usijiue, wewe subiri tu.
Jephthah, the Bible says, he was born from a man called Gilead.
Yefta, maandiko yanasema alizaliwa na baba aliyeitwa Gileadi,
Was living in Gilead place.
alikuwa anaishi mahali panaitwa Gileadi,
And this man was married.
na mtu huyo alioa
And he went out of marriage.
na akatoka nje ya ndoa,
He found a prostitute.
akakutana na kahaba.
I don't know what was happening in the house.
Sijui kitu gani kilikuwa
Child.
Na akapata mtoto.
Thank God she didn't abort the child.
Nashukuru Mungu hakumafya ile mimba.
Thank God your mother didn't kill you.
Nashukuru Mungu mamako hakukuua.
Thank God in the hospital they didn't kill you.
Nashukuru Mungu haukuuliwa hospitali.
Why were you not killed?
Kwa nini haukuuliwa?
Because you are the purpose of God in our time.
Maana uko na kusudi la Mungu kwa majira haya.
Because you are a changer of life.
Maana umebadilisha maisha.
The devil might have thought of killing you.
Shetani huenda alikuwa anaweza kukuua.
I thank my God.
Nasema Mungu wangu, hata katika hali hiyo
Even in that process, you were never killed. You are alive today to fulfill the purpose of God.
siku uko mzima leo kutimiza kusudi la Mungu.
The Bible says, for he was born from a prostitute, and the father didn't care.
Maandiko yanasema alizaliwa kwa kahaba na babake hakujali.
After the mother gave birth, I think he took the child to the father.
Baada ya mama kumzaa
He says, I've got nothing.
akamtupa mtoto, akasema wengine wetu tulikataliwa, tulikataliwa, wengine tulikataliwa, hawakutaka kutuona,
Some of us here were rejected. We were rejected. We were rejected. They didn't want to see us. But thank God in no rejection.
lakini shukuru Mungu akataliwa.
God is able to do exceedingly, abundantly, above all that you may think and you may ask.
Mungu anaweza kufanya zaidi, juu tele zaidi yale yote ambayo tunawaza na tunaomba.
You were rejected and you said, why my life?
Ulikataliwa na ukasema, kwa nini maisha yangu?
Why my community?
Kwa nini jamii yangu?
Why my family?
Kwa nini familia yangu?
Why my ministry?
Kwa nini huduma yangu?
Why am I rejected?
Kwa nini nakataliwa?
I say you are rejected for a reason.
Nasema ulikataliwa kwa sababu,
Because you are the answer to the change that is to happen in your country, that is to happen in your family.
maana wewe ni majibu ya maombi ambayo inatendeka katika maisha, ambayo itatendeka katika jamii yako.
Are you hearing me? I'm too fast.
Je, uko hapa ama naongea?
Am I too fast? Are you hearing me?
Je, naenda? Je, unanisikia?
Jephthah, born from a prostitute.
Yefta aliyezaliwa kwa kahaba
When he moves near the woman, they said prostitute was hunting for men.
alipoenda kwa yule, wakasema kahaba. Mungu anatafuta watu.
When Jephthah comes, they gave him a name, the child of a prostitute.
Wakati Yefta anakuja, akamwita mtoto wa kahaba,
His morale had not went down.
kule moyo wake ukavunjika.
Whatever was happening
Nini kilikuwa kinatendeka?
was not right with him.
Hakikuwa sawa na yeye.
But listen to this.
Lakini sikia hii, sikia hii.
Listen to this. For Jephthah was born from the prostitute.
Jefta alizaliwa kutoka kwa kahaba,
Even the father did what he did.
hata baba hakumtaka.
When he was born, he was born a warrior.
Alipozaliwa alizaliwa mpiganaji, alizaliwa mpiganaji.
He was born a warrior. The outside appearance, the environment brought him down.
Kule kwa muonekano nje, mazingira yalimleta chini, lakini kilichokuwa ndani yake
But what God put in him could not allow him to be down.
hakikemruhusu awe chini.
The Bible says he was a warrior.
Ndiposa wanasema alikuwa mpiganaji,
He was a fighter. He had no abilities to fight.
alikuwa na uwezo wa kupigana.
The mother is a prostitute.
Mamake ni kahaba,
He is rejected.
shoe.
Na nguo moja.
You might have been born with one pair of a suit.
Huenda ulizaliwa na suti moja, huenda ulizaliwa pasipo vitu, lakini nasema unabeba, unabeba, unabeba kitu cha nguvu, na hicho kitu ndani mwako hakuna mtu anaweza kukiondoa, hakuna mtu anaweza kukiondoa.
You might have been born without friends. But what I say, you carry, you carry, you carry something powerful. And that thing in you, no one can take it away. No one can take it away. You have the gift.
Uko na karama, uko na neema, uko na upako.
You have the grace. You have the anointing. When it is in you, it shall open every closed door.
Kama uko ndani yako itafungua kila mahali.
I came to announce to you today, your life shall never be the same.
Nimekuja kukutangazia leo, hautabaki vile ulivyokuwa, hautabaki ulivyokuwa.
My life shall never be the same. It doesn't matter what happened before I came to the conference.
Haijalishi kabla ya, haijalishi kilichotendeka katika
It doesn't matter what happened in your town. But as long as you walk here, what is in you shall come up again, shall rise up again.
alimradi umefika hapa, kile kilicho ndani mwako kitainuka tena, kitainuka tena.
As you be going home, you shall not go back as you came.
Utakapokuwa nyumbani, hautarudi vile ulivyokuwa.
There is a gift shall be stirred up.
Kuna karama iliyo ndani mwako iliyojazwa na Roho
The power of the Holy Ghost shall begin to work. The power of the Holy Ghost shall begin to work.
itafanyika ndani yako. Nguvu za Roho Mungu zitaanza kufanya kazi.
The power of the Holy Ghost shall begin to open doors.
Nguvu za Roho Mungu zitaanza kufungua milango.
The power of the Holy Ghost shall change.
Nguvu za Roho Mungu zitaanza zitabadilisha.
Shall change. I can pronounce a change.
Nimekuja kutangaza, nimekuja kutangaza mabadiliko katika mwili wako.
I can pronounce a change in your body. I can pronounce a change in your calling.
Nimekuja kutangaza mabadiliko katika mwito wako.
I can pronounce a change in your marriage.
Nimekuja kutangaza mabadiliko katika ndoa yako.
I can pronounce a change in your career.
Nimekuja kutangaza katika kazi yako.
I can pronounce a change in this congregation.
Nimekuja kutangaza katika kusanyiko hili.
I can pronounce a change in Mombasa.
Nimekuja kutangaza mabadiliko katika maisha yako.
I can pronounce a change in East Africa.
Mabadiliko kaya Afrika Kusini.
A change.
Mabadiliko, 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 mabadiliko.
A change. A change. A change. A change. A change. It's coming. It's coming.
Inakuja, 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 inakuja katika maisha yako, katika jamii yako, katika jamii yenu.
It's coming. It's coming. In your life, in your family, in your community, everywhere.
Hey!
Change.
Mabadiliko, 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 mabadiliko.
Change. Change. Change.
Retatakata. Mabadiliko. The name of Jesus.
A change over your children.
Mabadiliko juu ya watoto, mabadiliko juu ya kazi, mabadiliko juu ya kazi yako, mabadiliko juu ya mabadiliko, mabadiliko, mabadiliko.
A change over your job. A change over your work. A change over employment. Change. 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 La, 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 la. A change is coming.
Retakata. Mabadiliko yanakuja, mabadiliko yanakuja, maisha yako yatabadilika.
A change has come. Your life shall never be under the power of suppression.
Hey!
Your life shall come up again.
Maisha yako yatainuka tena.
Ay, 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 ay.
Oh yes.
He had something that's worked in him.
Kuna kitu alikuwa na kitu kilichokuwa ndani mwake.
Don't look anyone down,
Usijiangalie chini,
because God has put something in them.
maana kuna kitu Mungu ameweka ndani mwako, na kile kitu ambacho Mungu ameweka
And that which God has put, it doesn't matter who you are, what you have.
haijalishi wewe nani, una nini.
You can reject me.
Unaweza nikataa, unaweza mkataa,
You can reject him. But that which God has put, you can never reject it.
lakini kile ambacho Mungu ameweka hawezi kukikataa.
The Bible says,
Maandiko yanasema
Gilead had other children from the wife.
Gileadi alikuwa na watoto wengine na mke wake.
When these boys grew up together, they became jealous of Jephthah.
Vijana hao walipokuwa wakawa na wivu wa juu ya Jefta, wakamwambia, wewe Yefta,
They say, "You Jephthah, you don't belong here.
Wewe si wa hapa.
Some of you, you were taught these words.
Wengine mliambia maneno haya, nimekuja kuyakanusha juu ya maisha,
I came to cancel them in your life. I came to destroy them in your life.
Nimekuja kuyaharibu,
I came to burn them in your life.
nimekuja kuyaondoa katika maisha hayo maneno.
They shall never work for you. For there is another chapter.
Mungu anafungua kurasa mpya.
It doesn't matter where you are born.
Haijalishi ulizaliwa wapi, kila njia maneno ya kinyume
Every evil word that was spoken against you, I came to nullify.
yaliyofanya kazi kinyume nao,
Naweza fanya utofauti Nakuru.
Nakuru. You can make a difference in America.
Naweza fanya utofauti Marekani.
You can make a difference in South Africa.
Naweza fanya utofauti Afrika Kusini.
You can make a difference in Zambia.
Naweza badilisha Zambia.
You can make a difference in Uganda.
Naweza badilisha Uganda.
When you have something that God has put in you, wherever you go, it manifests.
Unapokuwa na kitu ambacho Mungu ameweka ndani mwako, popote utakapokwenda kitadhihirika.
I pray in the name of Jesus.
Naomba kwa jina la Yesu.
I pray in the name of Jesus.
Nakuombea kwa jina la Yesu.
I pray in the name of Jesus.
Naomba kwa jina la Yesu.
I pray in the name of Jesus.
Naomba kwa jina la Yesu kwamba kile ulicho nacho kitaanza kudhihirika, kitaanza kuonekana, kitaanza kukuinua.
That what you have, let it begin to manifest. Let it begin to appear. Let it begin to raise you up. What is in you?
Kile kilicho ndani mwako si kuhusu pesa, lakini neema itadhihirika, itakuweka, itakutoa chini, ikuweke juu.
You may not have money, but the talent in you shall manifest, shall put you from zero to hero. I came to announce the heroes here.
Nimekuja kutangaza kwamba kuna washindi hapa.
I came to announce the giants here.
Nimekuja kutangaza majitu hapa.
I came to announce the winners here.
Nimekuja kutangaza washindi hapa, kwa sababu kwa sababu kwa sababu kwa sababu ndani mwako unabeba, unabeba, unabeba vitu vya kiungu, vitu vya Mungu viko ndani mwako.
Because, because, because in you, you carry, you carry, you carry the things of God. When the things of God are in you, you may be in the shake, you may be away, it will raise you up again.
Hata kama uko chini, usitoke. Mungu atakuinua tena.
Hallelujah.
Haleluya.
When he went there, the Bible says, because of what he had,
Alipoenda pale, maandiko yanasema kwa sababu ya kile alichokuwa anabeba,
other people came for him.
watu wengine wakamfuata.
Those that were useless.
Wale watu ambao walikuwa ni bure,
Some people out of us,
watu wengine kati yetu
they are where they are because of the pressure home.
wako mahali walipo kwa sababu ya kutupwa.
Some are doing drugs.
Wengine wanatumia madawa,
Some have gone to do bad things because of the pressure home.
wengine wameenda kufanya vitu visivyofaa kwa sababu ya kusukumwa kule nyumbani.
But that does not mean they are finished.
Lakini hiyo haimaanishi kwamba wao maisha yao yamekataliwa mbali.
There is still hope.
Bado kuna tumaini, bado kuna tumaini.
There's still hope. The home may not sound well,
Watu wa mahali kule,
but God still sounds well.
lakini Mungu bado anakupiana.
When he is there, what did God do?
Alipokuwa pale, Mungu alifanya nini?
He said the Ammonites started fighting the Gileadites.
Akatuma Waamoni wakaanza kupiga Wagileadi.
God caused the trouble
Mungu akasababisha dhoruba kwa wale watu wa kule ile sehemu ya jamii yake.
to the other camps of his family. I say, may God cause trouble to the other side.
Nasema Mungu asababishe shida kwa ule upande mwingine.
When God causes trouble, no one can stop the trouble that God causes.
Mungu anaposababisha shida, hakuna mtu anaweza kuzuia shida ambayo imeanza na Mungu.
May God cause trouble to your enemies side.
Mungu anaposababisha shida kwa maadui,
May God cause trouble to those that look you down.
Mungu asababishe shida kwa wale waliokudharau.
May God cause trouble, I pray,
Mungu alete matatizo kwa wale
so that they can see the working power of God.
ili waone nguvu za Mungu zitendazo kazi.
When there was trouble to them,
Kulipokuwa na shida,
Wakamfuata, wakamtafuta hadi top.
down to top. When they went there, they found him, a strong man, warrior, full of the gift of God.
Walipofika pale wakampata mtu hodari, mpiganaji aliyejaa karama ya Mungu.
They said, we came for you.
Wakasema tumekuja kwa ajili yako. Amen.
We came for you.
Tumekuja kukuchukua wewe.
He reminds them, why do you come for me
Anawauliza, kwa nini mnanitafuta
when you threw me away?
wakati nyinyi wenyewe ndio mlimfukuza?
He says, the condition and situation we are in, we can't handle.
Wanamwambia ile hali ambayo tumekumbana nayo pale hatuwezi tatua.
He told them, if I go with you, what will happen?
Akawauliza, nikienda na nyinyi nini kitatokea?
When they remember you, your promotion comes.
Wanapokukumbuka kuinuliwa kwako kumefika.
You shall not go back to them as you went.
Hautaenda, hautawarudia vile ulivyoondoka.
When he was going, he was alone.
Alipokuwa anaondoka alikuwa peke yake,
He was running with a small bag.
alikuwa amebeba kifurushi kidogo, alikuwa hana ulinzi.
He had no security. He's going not knowing with a small bag.
Anaondoka asipojua na begi ndogo.
But when they found him,
Lakini walipompata
people started carrying his bag.
kulikuwa na watu wanaombebea mikoba,
People started carrying him.
watu walikuwa wanambeba.
They were elders. They said, we want you to be a leader.
Wazee wakasema, nataka uwe kiongozi.
I announce promotion in this church.
Natangaza kuinuliwa, kupandishwa vyeo kwa kanisa hili.
I announce the rising up in life.
Natangaza kuinuliwa katika maisha.
May your children be promoted.
Watoto wako wainuliwe,
May your nieces be promoted.
watu wako wainuliwe,
May your wife be promoted.
mke wako ainuliwe,
May your husband be promoted.
mume wako ainuliwe,
May the church members be promoted.
washirika wako wainuliwe,
May their salary change.
mishahara yao ibadilike, mishahara yao ibadilike,
May their salary change. May their business improve.
biashara zao zibadilike,
May everything go up.
kila kitu kiinuliwe.
When this man went alone, he was single.
Wakati mtu huyo aliondoka peke yake, alikuwa peke yake,
But when they came to him, a turnaround happened.
lakini walipomjia mabadiliko yalikuwa yamefanyika, kitu kilikuwa kimebadilika.
Something changed. They were guarding him.
Alikuwa na walinzi, alikuwa na walinzi, watu waje wakae pale, walinzi waje wasimame hapa.
They were guarding him. They were guarding him. Come. A man who was simple.
Mtu ambaye alikuwa hana kitu wala kulikuwa na watu majeshi yamemzingira.
There were soldiers ahead of him. So I want some people, you be in front.
Watu waje hapa,
I want even women, you can come. You can come.
hata mabinti wanaweza kuja.
There were soldiers around him.
Kulikuwa na wanajeshi ambao wamemzingira,
They were going to the place.
walikuwa wanaenda pale mahali.
He was no longer alone.
Hakuwa peke yake,
He has the soldiers in front.
alikuwa na wanajeshi mbele, alikuwa na walinzi, alikuwa na walinzi nyuma.
He has soldiers around. He had soldiers behind. No one could touch him.
Hakuna mtu angemgusa.
If someone wanted to touch him,
Mtu akijaribu kumgusa
he needed to get permission.
alihitaji kuomba ruhusa.
He is free. Someone is carrying the bed.
Mtu anambebea mfuko wake, mwingine anabeba vitu vyake.
Someone is carrying his face. He is free.
Yuko huru.
When they remember you, your position shall change.
Watakapokukumbuka nafasi yako itakuwa imebadilika.
When God remembers you, your environment shall change.
Wakati Mungu anakumbuka, mazingira yako yatabadilika.
You might have been sleeping down.
Utakuwa unalala chini,
You change from down to a sofa.
utatoka chini upande juu,
From a sofa to a soft bed.
sofa hadi kitanda.
When they remembered him, they carried him to the palace.
Walipomkumbuka walimbeba kwa ikulu,
They were chasing from a house.
walimfukuza kwa nyumba,
They were looking for inheritance.
walikuwa wanatafuta urithi,
They said you should not share what we have.
akasema huyo hatarithi.
But when God remembered him, when God remembered him, when God remembered him, the Bible says he became the head.
Lakini Mungu alipomkumbuka, wakati Mungu alimkumbuka, Mungu alipomkumbuka, maandiko yanasema
Cha mwisho.
You sang a song.
Uliimba wimbo.
What Jesus says is final.
Kile ambacho Yesu anasema ni kauli ya mwisho.
What man says may fail.
Kile wanadamu anasema inaweza kuondoka, lakini Mungu anachofanya ni cha mwisho.
But what God does is final. They remembered him.
Wakamkumbuka, wakamwendea, wakaenda kumchukua.
They went to him. They went to collect him. I prophesy over your life.
Na kutabiria juu ya maisha yako,
I prophesy over your family.
natabiria jamii yako, ukumbusho wa Mungu ukufikie katika serikali, katika biashara, katika kazi zenu.
That the remembrance of God reach you out in the government, in the business, in your church. May you be remembered to another level.
Mungu ukumbukwe kiwango kingine, biashara yako, ndoa yako, unapokumbukwa ndoa yako itakuja.
May your business grow. May your marriage grow. When you are remembered, the marriage shall come. When you are remembered, you shall bear children.
Unapokumbukwa utazaa wana.
When you are remembered, you shall be employed.
Unapokumbukwa utakuwa kiasi.
If they chase you, if they chase you, they shall call you.
Kama walikufukuza, watakupigia simu.
I declare to those that are not employed, the remembrance of God.
Natangaza milango, ukumbusho wa Mungu.
I declare to those that are not married, the remembrance of God.
Natangaza wale ambao hawajaolewa, ukumbusho wa Mungu.
I declare to those their marriages are shaking, the remembrance of God.
Natangaza wale ambao ndoa zao zinayumba, kumbukwe na Bwana.
I declare to those their ministries are not in well, to be remembered.
Natangaza wale ambao wako na huduma, natangaza mkumbukwe.
I declare to those without money, things to be stable.
Natangaza wale ambao wana pesa wameweza, natangaza ukumbusho wa Bwana.
I declare the remembrance of God. I declare the remembrance of God.
Natangaza kukumbukwa na Bwana.
I declare in your nation the remembrance of God.
Natangaza katika nchi yako ukumbukwe na Bwana.
You shall rise from nothing to something.
Utainuka kutoka chini hadi uwe kitu.
You shall head the department. You shall head the offices.
Utaongoza hiyo kitengo, utaongoza hizo ofisi, utaongoza katika jamii, utaongoza katika jamii familia.
You shall lead in the family. You shall do in the ministry. Those elders, those leaders in the ministry that thought not about you, they shall come for you.
Maana wengine wetu tutakuwa viongozi katika huduma. Lakini tunasema watakurudia.
I declare after today, my life shall never be the same.
Natangaza baada ya leo maisha yangu hayatabaki jinsi yalivyokuwa.
After today, my marriage shall never be the same.
Baada ya leo ndoa yangu haitabaki jinsi ilivyokuwa.
I declare after today, my children shall never be the same.
Natangaza baada ya leo watoto wangu hawatabaki walivyokuwa.
After today, my town shall never be the same.
Baada ya leo nyumbani haitabaki jinsi ilivyokuwa.
I declare after this conference, Christ Restoration Church shall never be the same.
Natangaza baada ya kongamano hili, kanisa hili halitabaki jinsi ilivyokuwa.
After today, you leaders with your wives, your lives shall never be the same.
Baada ya leo, nyinyi viongozi wake zenu hayatabaki jinsi yalivyokuwa.
I declare after today, your wife, your ministry, your children, your nation Zambia shall never be the same.
Natangaza baada ya leo maisha yenu, huduma zenu, watoto wenu, mahusiano yenu hayatabaki jinsi yalivyokuwa.
I declare after today, your wife, your children in Uganda shall never be the same.
Natangaza baada ya leo maisha yenu, watoto wenu katika Uganda hayatabaki jinsi yalivyokuwa.
I declare even to Bishop Augustine, after today, your wife, your children, your ministry, your nation shall never be the same.
Natangaza Askofu Augustine, baada ya leo maisha yako, watoto wako, huduma yako, nchi yako haitabaki jinsi ilivyokuwa.
Tanzania shall never be the same.
Tanzania haitabaki vile ilivyokuwa.
Nairobi shall never be the same.
Nairobi haitabaki jinsi ilivyokuwa.
Voi shall never be the same.
Voi haitabaki vile ilivyokuwa.
Every place shall never be the same.
Kila mahali hapatabaki vile palivyokuwa.
South Africa shall never be the same.
Afrika Kusini haitabaki jinsi ilivyokuwa.
Africa shall never be the same.
Afrika haitabaki jinsi ilivyokuwa.
Why?
Kwa nini?
We have something in us unstoppable, unbreakable.
Tuna kitu ndani mwetu hakuna haiwezi kuvunjika, imewekwa na Mungu kwa ajili ya kusaidia mataifa.
It's put by God. There may be confusion in the nation, but after today,
Kuanzia leo, retakala baba, baada ya leo Roho Bwana anatembea kwa mwili wako, anatembea katika jamii yako, anatembea katika
after today, the Spirit of God is moving into your body, is moving into your family, is moving into your community.
name of Jesus.
Natangaza kwa jina la Yesu.
Oh, today is a day of a turning around.
Leo ni siku ya mageuzi.
You were abused. You were rejected.
Ulidharauliwa, ukakataliwa,
You had a lot of things.
ulikuwa na vitu vingi,
But today God is saying,
lakini leo Bwana anasema
this is top.
hii ni tobu.
As the word of God is being preached, elders are coming to you.
Kama vile neno la Mungu linavyosema, wazee wanakuja kwako. Haleluya!
Everything is coming back to you.
Kila kitu kinakurudia,
What you lost is coming.
kile ulichopoteza kinarudi.
Don't worry of what you lost.
Usijali ulipoteza nini.
May God give proper fellowship with Him.
Mungu awe na ushirika mzito na
May God give money.
Mungu akupe pesa.
May God unite you with the family.
Mungu akuunganishe na nyumbani.
May God give you good education.
Mungu akupe elimu nzuri.
May God increase your territory.
Mungu apanue mipaka yako.
May God use you than ever before.
Mungu akutumie kama vile hajawahi kutumia tena.
May the dead rise from the dead.
Wacha wafu wafufuke,
May the sick be healed.
wale vipofu wagonjwa wapone, wale wenye pepo wapone.
May the demon possessed be freed. May any complication be removed.
Mahali kuna kuchanganyikiwa kuondolewe.
After today, my life shall never
Baada ya leo, maisha yangu hayatabaki jinsi yalivyokuwa.
be the same. I'm no longer down.
Siko chini tena,
I'm on the throne.
niko enzini,
I'm higher there.
niko pale juu.
All are looking up to me.
Wote wananiangalia.
What I say, by the help of God, becomes final.
Kile ninachosema kwa nguvu za Mungu kinakuwa ni kauli ya mwisho.
That's what you are today.
Hivyo ndivyo ulivyo leo. Haleluya!
That's what we are today.
Hivyo ndivyo tulivyofanyika leo.
I want you, when you go back home,
Nataka unaporudi nyumbani,
forget the lower part.
sahau kule chini,
Set your minds on the things that are on high.
weka akili yako kwa vitu vilivyo juu.
Begin to pursue your dream.
Anza kufuatilia ndoto zako,
Begin to push what you have been wanting to push in life.
anza kusukuma kile ambacho umekuwa ukisubiri kusukuma, maana ni yako.
For it is yours. Go in the offices and lead.
Katika ofisi nenda utatawale.
Did we get something?
Je, tumepata kitu?
The message God gave me is that God has remembered us.
Amen. Ujumbe ambao Mungu amenituma kwetu ni kwamba Mungu ametukumbuka.
I traveled all the way from South Africa.
Nimesafiri njia yote kutoka Afrika Kusini,
I begged getting lost and found.
begi langu likapotea na baadaye likapatikana.
I came late to the conference
Nimekuja kuchelewa kwa kongamano hili
just to announce this to you,
kukutangazia hili
that it is your time.
kwamba ni wakati wako,
It is our time to rise.
ni wakati wetu kuinuka.
Keep serving God.
Endelea kumtumikia Mungu,
But my life is never the same.
lakini maisha yangu hayako vile yalivyokuwa.
When I go somewhere, the way I preach, I will not preach like this because I'm lifted up.
Nitakapoenda kwingine kuhubiri, sitahubiri vile nilivyohubiri, maana tayari nataka tusimame kwa miguu yetu.
I want us to stand up. After today, do you know this song?
Unajua,
My life will never be the same. I want us to sing this song. I want us to sing it.
nataka tuimbe wimbo huu.
After, do we know it?
Je, tunajua wimbo huu? Kwamba
Thank you, Lord. Lord, I pray a manifestation of your word
Baba, ninaomba udhihirishwa neno lako
in everyone who is here,
kwa kila mmoja aliye mahali hapa,
that our lives are no longer down.
kwamba maisha yetu hayatafungwa tena.
Our rejection is removed.
Kukataliwa kwetu kumefutiliwa mbali,
Our struggles are taken care.
kule kung'ang'ana kwetu kumeshughulikiwa,
And we shall make a difference in the community, in the country we are.
na tutaleta tofauti katika jamii na nchi tuliyo kwayo.
In the mighty name of Jesus.
Kwa jina kuu la Yesu,
Take care of the women.
chungalie wanawake,
Take care of the men.
waangalie wanaume,
Take care of the children.
angalia watoto.
I pray that the gifts and talents in us be protected by the blood of Jesus.
Ninaomba karama na vipawa ndani mwetu vilindwe na damu ya Yesu,
Because that's what will enable us to go far and do what God wants us to
maana hicho ndicho kitakachotupeleka mbali na kutuwezesha kufanya kile ambacho Mungu anataka tufanye.
do. In the name of Jesus.
Kwa jina la Yesu.
In the name of Jesus.
Kwa jina la Yesu.
Jephthahs are born in here.
Yefta amezaliwa hapa leo.
You may be a lady, but you carry the mantle of Jephthah.
Unaweza kuwa wewe ni binti lakini unabeba vazi la Yefta.
He was talking about the mantle. There is the mantle of turning things around.
Mtumishi wa Mungu alikuwa anaongea kuhusu mavazi ya upako ya kugeuza vitu.
And you are the one. I want us to, as they sing, as we sing, I want us to sing trusting a change has happened.
Na wewe ndiye yule. Wanapoimba, tunapoimba, nataka tuimbe tukiamini kwamba mabadiliko yamefanyika.
Because my life is never the same. If you know it, lead us.
Kama unajua huo wimbo unaweza kutuongoza.
You can close your eyes. I don't know if it's in a worship before.
Unaweza kufunga macho. Ni wimbo wa maabudu.
Do you know it? After today, my life will never be the same again. Do you know it? Oh, if I'll never be the same. Or if you don't know, lead us in any worshiping song where everyone should have his eyes closed.
Unaweza tuongoza wimbo.
You can look up unto God. Jephthah was down, was an outcast,
Jefta alihesabiwa kama mtu aliyetupwa, aliinuliwa.
is lifted up. May the mantle of Jephthah come upon you,
Wacha Mungu wa Yefta kuingilie kati leo juu ya jamii yako,
upon your family, upon your church.
juu ya kanisa lako.
Yes, Lord.
There is no one else like you.
I want you to close your eyes.
You do mighty wonders, Lord. There is no one else like you.
Our eyes are closed.
There is no one like you. You are great. You are great. You do
Open your mouth and sing along.
There is no one else like you. There is no one else like you.
Yes, you are great, Lord.
You are great.
You are great.
You do mighty wonders, Lord. There is no one else like you.
Thank you, Jesus.
There is no one else like you.
You are great, Lord.
You are great. You do mighty wonders, Lord. There is no one else like you. There is no one else like you. You are great. You do mighty wonders, Lord. There is no one else like you. There is no one else like you.
As I'm closing,
Ninapomaliza,
I've prayed, I believe the things have happened. Do you know the value in you no one can destroy?
nimeomba, naamini vitu vimefanyika. Unajua kwamba thamani ulio nayo hakuna yote anaweza kuiondoa.
Let me give you one illustration.
Wacha nikupatie mfano mmoja.
Open your eyes.
Fungua macho yako.
What is this?
Hii ni nini? Money.
What is this? What is this? This money is, what is the value of this money?
Thamani ya pesa hii ni shilingi ngapi?
50?
Shilingi 50.
50?
Shilingi 50.
What is the value of this money?
Thamani ya pesa hii ni kiasi gani?
What can these 50 shillings do? What I mean? Things that can go up to there.
Hii inaweza nunua nini?
You can buy something or not.
A packet of milk.
Water.
Packet of milk.
Okay. If I do it like this,
Nikikunja kunja namna hii, nini kiko katika mkono wangu?
what is in my hand? What is it?
Nini kiko hapa?
Even when I press it like this,
Hata ninapoikunja hivi,
is the value still the same after?
je, ile thamani yake ipo?
Can this do anything?
Inaweza badilisha chochote?
Huh? It can't do.
Confusing, I want to finish.
Anauliza kama imepoteza thamani ama haijapoteza.
I made it like this. You said this money, the value is 50 shillings.
Amesema thamani ni 50.
I've hold it like this. Is this still money?
Nimeikunja kunja hivi.
Is it still money?
Bado ni pesa ile ile.
What can this do?
Inaweza fanya nini hii?
Eh? If I do this like
Je, thamani yake inapungua?
this, is this money?
Je, bado ni pesa hii?
Can you still buy with it?
Unaweza kununua nayo?
That's what is in you.
Hicho ndicho kilicho ndani mwako. Haleluya. Haleluya.
That is what in you.
Hicho ndicho kilicho ndani mwako.
You may be pressed.
Unaweza kufinywa,
You may be squeezed.
unaweza kukandamizwa,
You may be not even appearing.
huenda ikawa huonekani,
But the value God has put in you
lakini thamani ambayo Mungu ameweka ndani mwako ni yako.
is yours.
Amen.
Eh? Have you received? Oh, give me.
Nipatie.
That's our money.
Hiyo ni pesa.
The value, if it's useless, it won't sell.
Haleluya. Thamani.
It won't buy.
Kama haina thamani haingeweza kuwa na
The same value God put in you.
thamani hiyo hiyo Mungu ameiweka ndani mwako.
The devil may press you down.
Hata shetani akikufinyilia,
Your friends may tell you are down.
rafiki zako anaweza kuambia wewe ni bure,
But you still remain undestroyed.
lakini unabaki wewe huwezi kuharibiwa.
And I release you to your homes.
Na nawaachilia mwende nyumbani kwenu, nawaachilia kwa mataifa yenu, nawaachilia kwa makazi yenu,
I release you to your nations. I release you to your working places. To manifest your value in the name of Jesus.
udhihirishe thamani yako kwa jina la Yesu.
God bless you.
Mungu awabariki.
Take over. God help you.
Men and women of God are being remembered in the mighty name of Jesus.
Watu wa Mungu wamekumbuka kwa jina la Yesu.
And Lord, we believe and we trust in your word.
Baba, tunaamini kwamba tunaliamini jina lako, vivyo ndivyo itakavyokuwa kwa jina la Yesu.
So shall it be in the name of Jesus. And somebody say, hallelujah.
Na kila mtu aseme haleluya, haleluya, haleluya.
Amen. We are remembered.
Tumekumbukwa, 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 nimekumbukwa.
We are remembered. We are remembered. Okay, I'm remembered now. I'll never be the same again. If I'm getting out of this place, I'm not the same again.
Sitabaki jinsi nilivyo. Nikitoka mahali hapa sitakuwa vile nilivyo, maana Bwana amenikumbuka.
Because the Lord has remembered me. Just possess this word.
Tumiliki hili neno,
This is divine declaration.
haya matangazo ya kiungu.
The Lord in heaven hears and does it.
Bwana wa mbinguni usikia na utende, maana maandiko yanasema sitakusanya watu wangu bure.
Because the Bible says, I will not gather my people in vain. In Isaiah 55, the Bible says that the Lord has spoken, he shall accomplish the word.
Katika Isaya 55 kwamba Bwana amenena ataitimiza.
May he accomplish the word of the apostle.
Bwana alitimiza neno la mtumishi wake, amemtumia kutangaza katika maisha yetu, katika biashara zetu,
The Lord has used him to declare in our life, in our businesses, it shall be the name of Jesus. Amen.
zitafanyika kwa jina la Yesu.
Kama unaamini sema hallelujah.
If you believe, say hallelujah.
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 Amen.
Amen.
Nataka tumtolee Bwana sadaka.
I want us to give unto the Lord.
Because it's good to give unto the Lord.
Maana inapendeza kumtolea Bwana.
Maneno kama haya ambayo mtumishi wa Mungu ameongea
The words that the man of God has spoken,
yanahitaji sadaka.
they need an offering.
Yanahitaji sadaka.
They need an offering.
Wapi huyu binti? Tunaruka kama tai. Ameenda wapi tena? Tunaruka kama tai. Nataka tupate anapotuongoza katika hiyo na kutoa sadaka.
I want us to
Kama unatumia M-Pesa
come on, if you are using M-Pesa,
0702 413 434. Kama
0702413434.
yeah, 0702 413 434 kama unatumia M-Pesa. Nataka tupate wimbo si lazima iende.
It's not a must we look for her.
Kama kwa mbali tupate tunaruka kama tai. Bwana amenibariki, naruka kama tai. Yelele.
Naruka kama tai. Amenibariki, naruka kama tai. Bwana amenibariki, naruka kama tai.
Haya, simama nimtolee Bwana sadaka. Let us stand up as we give unto the Lord. Ni heshima tu ya Mungu. Heshima ya Mungu as we give unto the Lord. Twende. Tusimame, Kiswahili tu rahisi. It's only the church.
Bwana amenibariki, naruka kama tai.
Sema simama.
Bwana amenibariki, naruka kama tai. Bwana ameniinua, naruka kama tai.
Kiluhya ikuje.
Niachilie. Niachilie.
Kabisa.
Tena mimi niko YouTube tena. Tena hii simu. Leta simu nipeane YouTube hapa. Eh? Live. Acha nione. Chukua akaunti yangu 0724 91 13 91. Ukisearch kwa M-Pesa unanipata. Tani kuja. Tani kwa. Tani njoo. Weka vilambo. Hamwezi kuniringia hapa. Tena mimi niko hapa na mnaniringia hapa sana. Hakuna kitu kama hiyo. Stefan, nataka live bwana. Huyu atapiga huyu. Huyu atapiga. Nitampiga chenga kidogo. Nitampiga kidogo. Umechukua account number 0724 91 1391. Ukinisearch kwa M-Pesa. Ndio. Wewe kaa utulie hapo.
People already that more fire. I myself, more, more, more fire. You shall no fire. Hallelujah. Now, tashukuru kwa mahali ambapo tumefika.
We want to thank God for the far that we have come.
It is the hand of God.
Ni mkono wa Mungu.
Shall have a break, and after break, that is lunch.
Tutakuwa na kipindi cha mapumziko na pia chakula cha mchana.
We have some hours, maybe we want to do some washing,
Tutakuwa na muda kiasi wa masaa kadhaa ya mapumziko, labda nataka kufua,
because tomorrow in the afternoon,
maana kesho mchana
we shall be coming to the end of this conference.
tutakuwa tunafikia mwisho wa kongamano hili.
So it is my prayer that tomorrow Sunday in the afternoon,
Kwa hivyo ni ombi langu kesho ambayo ni Jumapili mchana, utakuwa pamoja nasi.
you will still be with us. We have goodies that God has prepared for us tomorrow.
Tuna mazuri ambayo Mungu ametuandalia kesho.
So I don't want you to miss.
Naomba tafadhali usikose.
So avail yourself.
Jitahidi kupatikana.
For those who will be there, I know some goodies will be there.
Kwa wale ambao mtakuwa mtajua hayo mazuri yatakayokuwa.
If you will be absent, don't blame chairman.
Kama hautakuwepo, usimlaumu mwenyekiti.
Don't blame.
Usimlaumu mwenyekiti.
Don't blame chairman. So tomorrow in the afternoon, we shall be here and we shall be winding up our conference on a higher note.
Usimlaumu. Kesho mchana tutakuwa hapa. Tutakuwa tunamaliza kongamano letu kwa kiwango cha juu.
It has been fire all the way from Tuesday, from the time of launching, when the man of God, Pastor Lincoln, was teaching us.
Imekuwa ya moto tangu tuanze Jumanne. Tangu tuanzishe Jumanne, mtumishi wa Mungu alipoianzisha alikuwa anatufunza.
One of the things was prayer.
Mojawapo ilikuwa ni maombi.
He was speaking about.
Alikuwa anaongelelea.
And every minister that God has given time to minister on this altar,
Na kila mtu wa Mungu aliyepewa nafasi na Mungu kutuhudumia katika madhabahu, Mungu amewatumia kwa namna ya kipekee.
God has used them in a mighty way. So I believe and I trust God even tomorrow our program shall be the climax.
Na naamini Mungu kwamba hata kesho itakuwa ni mwisho.
Tell your neighbor, don't miss tomorrow.
Mwambie jirani usikose kesho.
Don't miss tomorrow.
Usikose kesho.
If you are thinking maybe to go by today, cancel that trip.
Kama ulikuwa una mahali hapa, ulikuwa unataka kuondoka leo, basi
Just come, because some goodies will miss you tomorrow.
kanusha hiyo safari ya leo, maana kuna mazuri kesho.
And don't blame Reverend Mamburi.
Usimlaumu Kasisi Mwamburi.
Don't blame Pastor Sablo.
Usimlaumu Mchungaji Zablon.
Don't blame Pastor Musila.
Usimlaumu Mchungaji Mshila.
Don't blame our host, Pastor Lincoln.
Usimlaumu mwenyeji wetu Kasisi Lincoln.
Don't blame me.
Usimlaumu.
Because I'm now giving that in secret.
Maana nakupa asiri hiyo.
Don't miss to be here tomorrow in the evening.
Usikose kuwa hapa mchana kesho.
Tell someone, don't miss to be here tomorrow.
Mwambie mtu usikose hapa kesho.
Amen.
Amen.
I want us to raise on our feet
Nataka tusimame kwa miguu yetu.
so that we come and pray for us.
Njoo tuombee tafadhali.
We end and we pray for the lunch.
Ombee chakula cha mchana.
Each and every activity will be taking place this afternoon.
Kila jambo ambalo litakuwa linafanyika mchana wa leo.
Amen.
Amen.
Ya, naomba usogelee mtu.
I request you to draw close to somebody.
Amen.
Amen.
Shikilia mkono wake.
Hold his hand or her hand.
Amen.
Amen.
Hallelujah.
Hallelujah.
Ya, nataka umbariki.
I want you to bless that person.
Speak blessing to that person.
Nena baraka kwa mtu yule.
For just 1 minute, just speak blessing.
Kwa dakika moja nena maneno ya baraka juu ya mtumishi wa Mungu
And then cover him with the blood of Jesus.
na ufunike kwa damu ya Yesu.
For the period
Kwa kipindi
which we will be having in the evening,
ambayo tutakuwa nacho jioni, kila mahali
everywhere we shall go, it will be well with us.
watakapokwenda itakuwa salama. Damu ya Yesu.
Yes.
As you are
Baba, katika jina la Yesu,
Father, in the name of Jesus,
ninakushukuru Baba kwa mambo makubwa ambayo unafanya na mambo ya ajabu ambayo unafanya.
I thank you, Father, for the great and mighty things that you are doing, wonderful things that you are doing.
Umeendelea kutushangaza tokea tufike mahali hapa.
You have continued to surprise us since we began.
Tumeona mkono wako Baba.
We have seen your hand, O God, and we are witnesses of your wonders.
Sasa sisi ni mashahidi ya matendo yako makubwa.
Na hata siku ya leo ya Jumamosi tumeona wema wako Baba, tumeona ukuu wako, tumeona matendo makubwa Baba.
Even today on Saturday, we have seen your goodness. We have seen your greatness. We have seen your wonderful work.
Tunasema asante Jehova.
We say thank you, Jehovah.
Baba, tunakushukuru kwa mioyo yetu yote, kwa sababu umetujaza furaha.
Father, we thank you with all our heart because you have filled us with joy.
Waliokuwa na kilio umezungumza mema juu yao, umewajaza na furaha, umejaza na upendo, umewajaza na amani.
Those that are crying, you have spoken wonderful to them. You have filled them with joy. You have filled us with love. You have filled us with peace.
Baba, tunasema asante.
Say thank you.
Waliokuwa wamekata tamaa sasa wanaona kuendelea, wanaona kuifanya huduma yako.
Those that are listening, they see continue the work.
Tunasema asante Baba, asante kwa mchana huu, maana uko pamoja nasi, maana umetushikilia Baba, maana mkono wako uko pamoja nasi.
We say thank you, Father. Thank you for this evening. Because you are with us. Because you have held us. Because your hand is upon us.
Asante Bwana wa mabwana, nabarikisha hata vyakula ambavyo viko mbele yetu Jehova.
Thank you, Father. We bless the that is ahead of us.
Bwana, ninaomba ukavibariki kipindi ambacho Bwana ni cha matembezi, na kibarikisha mikononi mwako Bwana.
Pray that Lord you bless it. The time that you're going to walk around, bless it in your hands.
Wafunike watoto wako, wafunike watumishi wako kwa damu yako ya mwana wa kondoo.
Protect your children. Protect your for the blood of Jesus.
Nasema asante Bwana, asipate madhara mtu awaye yote, wala macho mabaya kumwona, wala ufalme wa giza kumwona.
I say thank you, Lord. Let not any and the eyes of the wicked, the kingdom of darkness, cover them with your fire.
Wote na wazingira na moto wako, na wazingira na ukuta wa moto, hawataonekana.
Cover them with your fire. They will not be seen.
Watakaoenda mjini, watakaotembelea ndugu zao, Bwana hawataonekana, watakuwa mikononi mwako katika jina la Yesu Kristo.
Those that are going to town, those that are going to visit their neighbor, they will not be seen. They will be in your hands. The name of Jesus. The name of Jesus.
Baba, ninakushukuru, nasema asante.
Thank you, Father.
Asante kwa watumishi wako, asante kwa Apostle Siame Bwana kusimama mahali hapa na kutufariji mioyo yetu na kutuonesha mahali tungekuwa wakati kama huu Baba, na kututia tumaini.
Say thank you. Thank you for your son. Thank you for Apostle Sim for standing here and encourage our heart and to guide us this season and to increase our hope.
Asante Bwana wa mabwana, bariki watenda kazi ambao tokea alfajiri wamekuwa hapa wakihudumu Bwana.
Thank you, Father. Bless the workers that since morning have been here ministering.
Bariki watumishi wako waliosimama kwa zamu.
Bless your servant that stood in the gap.
Asante Bwana wa mabwana, hata kwa wapishi, na nena baraka juu yao, na nena baraka juu yao.
Thank you, Father. Even the people that prepare, bless Speak blessing over them.
Sote tunene baraka juu ya wapishi.
I want us to speak a word of blessing upon our cooks.
Yesu, wametulea, wametutunza, wametupatia vitu vya kukunywa.
Father, they have fed us. They have kept us. They have given us
Nena baraka juu ya maisha yao, na baraka juu ya nyumba zao, juu ya watoto wao, wakapate kubarikiwa kwa sababu wametutumikia, kwa sababu wametubariki, kwa sababu wametunyesha.
blessings in our life. Speak blessing over their houses, over their children. Lord, bless them. Because they have fed us. Because they have fed us. Because they have kept us.
Oh my God, baraka wakapate kubarikiwa.
Speak blessing. The Lord will bless them.
Asante Bwana wa majeshi, maana utatakasa kila kitu tutakachokitumia, hakitafaa kwa mili yetu na kitatupatia nguvu kwa kutumikia Jehova.
Thank you, Father. We sanctify everything that they are going to use, that is going to going to strengthen to serve you.
Asante Bwana wa mabwana.
Thank you, Father Lord.
Baba, siku ya kesho mikononi mwako utatubariki zaidi ya vile Bwana, utaonekana kwa njia ya ajabu, utatenda mambo ya ajabu, maana tumeamini, tumeamini Jehova kwa siku 5, kwa siku 6 ambazo umetufanyia wema Baba, tuko na matarajio ya siku ya kesho ya kwamba utafanya mambo ya ajabu makuu kuliko hata siku ya leo.
Tomorrow, commit in your hands. Will bless us more than today. You'll be than usual. You'll do wonderful things because we believe. We are believing Jehovah that for this 5 days, this season, visit us. We have hope that tomorrow you are going to do exceedingly abundantly more than today.
Asante Bwana wa mabwana, maana umekuwa mwema.
Thank you, Lord of Lords, because you are faithful.
Jina lako lipate kutukuzwa, jina lako lipate kuinuliwa, na ni kwa jina la Yesu tumeomba na kuamini.
Let your name be glorified. Let your name be exalted. In Jesus' name we pray.
Amen.
Amen.
Ameni kubwa kabisa.
Amen. Amen.
Amen.
Amen.
Mungu aweze kuwabariki na kuwalinda katika kila jambo.
God bless you and protect you in everything.
Amen.
Amen.
Ya, hakuna mabadiliko kwa sapa, tafadhali chairman amenikumbusha, so tafadhali kama utaenda mahali utaenda na utakula chakula hapa, tafadhali hakuna mabadiliko juu ya saa.
Amen.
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 Na ukikuja kuchelewa hakuna mabadiliko juu ya saa.
Yes.
Amen. So be aware of that.
Amen. Uwe unajua hilo.
So you get here in time so that you can be served.
Fika hapa kwa wakati ili uweze kupewa chakula.
Amen.
Amen.
Thank you very much for your patience.
Asanteni sana. Mungu awabariki.
Thank you very much for being here.
Asanteni sana kwa kuwa hapa.
God bless you so much.
Mungu awabariki sana.